Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi ni mwema, nimeokoka. Naitwa Reverend John Gatata na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema sana kwangu na kwa jamii yangu. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kumfanyia Bwana kazi. Bwana asifiwe. Ni kweli tumeanza mwaka vizuri na tunashukuru Mungu. Lakini tunapofika mwisho wa mwaka, kuna swali ambao unafaa kujiuliza kama Mkristo ya kwamba tangu Januari hadi Disemba nimemfanyia Mungu kitu gani? Bwana asifiwe sana. Sio kusema ya kwamba Mungu ameshindwa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Mungu is all powerful. Ako na uwezo wote wa kufanya kila kitu anataka, lakini ametupea jukumu la kumtumikia kwa kufanya kazi, kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo yeye anaweza kutubariki nayo. Bwana asifiwe sana. So tunapomtumikia Mungu, tunapofanya kazi ya Bwana, Mungu naye anapata nafasi ya kupata kutubariki. Tukisoma kitabu cha Mathayo 20 mstari wa kwanza, inatuelezea habari ya mtu aliyekuwa na shamba lake. Maandiko inasema, Yesu anatueleza, kwa maana ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wafanyakazi awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Bwana asifiwe sana. Yaani ya kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na jinsi mtu anavyotoka na kuenda kuajiri watu ili wapate kumfanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So tukifuatilia maandiko hayo, tunaona ya kwamba kuna watu waliajiriwa kazi na kuna wengine pia walikuja wakaanza kuangalia kazi ikifanya na wakauliza kwa nini, wakaulizwa kwa nini hamfanyi kazi? Wakasema ni kwa sababu hakuna mtu ametuajiri kazi. Na pia na wao wakaajiriwa kazi. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema jioni ilipofika, ile inasemwa the 11th hour, mwajiri aliweza kuwalipa kila mtu sawa sawa. Na hii inatueleza wazi ya kwamba Mungu ako in the business ya kupata kuwalipa wale watu wanaomfanyia kazi. Kufanya kazi ya Mungu sio bure, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Unapojitolea na kufanya kazi ya Mungu, Mungu ni mwaminifu. He is a faithful God. The Bible says he is a rewarder of those who seek him diligently. Bwana asifiwe sana. So Mungu ni Mungu ambaye anajua kuchota. Bwana asifiwe sana. Lakini anauliza tumfanyie kazi. Tunapoanza kufanya kazi, Mwaka huu tutaona baraka zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia safari ya wana wa Israeli. Sisi zote tunaelewa wana wa Israeli walijikuta utumwa mara mbili. Utumwa wa kwanza waliojikuta ni wakati walijikuta Misri, wakati walikuwa wamefuata chakula na wakakuta ndugu yao Yusufu kule na akawaokoa. Bwana asifiwe. Baadaye wametoka kule wamekuja katika nchi ya ahadi. Wameingia katika nchi ya ahadi na ufalme wa Israeli ukagawanyika, kukawa na makabila 10 ambayo yalienda the Northern Kingdom na makabila mawili ambayo the Southern Kingdom. Ile Northern inaitwa Israel, hii ambayo ni Southern ndio inaitwa Juda. Bwana asifiwe sana. So now baada ya hii watu kumkosea Mungu, Bwana asifiwe sana, Mungu alikasirika na wao na akawaacha wakaingia katika utumwa wa Babeli. Walikaa utumwa miaka 70. Bwana asifiwe sana. Danieli akaomba na Mungu akamuonyesha siku na muda, miaka 70 umepita. Na kwa hivyo wana wa Israeli wakaruhusiwa kurudi kwao manyumba yao mwaka wa 537 BC, wakarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi lililokuja walikuwa na kuhani ambaye anaitwa Ezra. Maandiko inatueleza vizuri sana, walipofika katika nchi yao, kitu ya kwanza ambao walifanya ilikuwa ni kumjengea Bwana hekalu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ezra 3 mstari wa 10 na 11 unasema, hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu, na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakiambiana, wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapasa sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bwana asifiwe sana. So tunaona wana wa Israeli wamekuja na wakaweka msingi wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo ni hii, hao wana wa Israeli baada ya kuweka msingi huu wa nyumba ya Bwana, walifanya tu hiyo msingi waliujenga miaka 2. Walipojenga kukawa na opposition, kukawa na pingamizi kali sana, na wao wakaacha kujenga ile madhabahu ya Bwana ambao walikuwa wanajenga, na wakakaa kwa muda wa miaka 16 kama hawafanyi kitu. Bwana asifiwe. Hallelujah. For 16 years hawakuwa wanafanya kitu, mpaka ikamlazimu Mungu sasa kuanza kunena na wana wa Israeli akipitia nabii Hagai na pia nabii Zakaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza, tunaweza anza mstari wa 2, wa 3 na wa 4. Maandiko inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hao husema, wakati wa kuijenga upya nyumba ya Bwana haujafika. Ndipo neno la Bwana lilikuja na kinywa cha nabii Hagai kusema, mstari wa 4, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Verse 5, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana asifiwe sana. You see, Mungu anakuja kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Nabii Hagai. Anawaambia wana wa Israeli, nyinyi mumejenga nyumba zenyu, mapambo yenu, mumepamba nyumba yenu, lakini mumeiacha nyumba yangu imekaa. Hakuna mtu anashughulikia nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Wakati wana wa Israeli walipoacha kufanya kazi ya Bwana, Bwana asifiwe sana. Wakati wana wa Israeli walipoacha kujenga hekalu la Bwana, kufanya kazi katika nyumba ya Bwana, Mungu akaondoa baraka zake kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Mungu akaondoa baraka zake kwa wana wa Israeli wakati waliacha kufanya kazi hiyo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6, Mungu anawaambia ya kwamba mnapanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo. Bwana asifiwe. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Hizi zote ukisoma zinaelezea jinsi wana wa Israeli walisumbuka sana katika maisha wakati ule waliacha kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Waliweka bidii katika mambo yao lakini hawakufaulu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu aliondoa baraka wakati watu waliacha kufanya kazi ya Mungu. Leo hii nataka kuomba ya kwamba ikiwa unataka kuona baraka za Mungu, jihusishe katika kazi yake. Jihusishe katika kazi yake. Bwana asifiwe sana. Na ukijihusisha katika kazi ya Mungu, utaona baraka za Mungu. Angalia, Mungu amenena na wao mara nyingi, hiyo mahali tumesoma. Na kila wakati anawaambia, tafakarini njia zenu. Consider your ways. Mulipotelea wapi? Ni wapi ilienda mbaya? Ni kwa nini mliacha kufanya kazi yangu? Consider your ways and I am going to bless you. Bwana asifiwe sana. Tafakari sana, jitolee kufanya kazi ya Mungu na wewe utapata kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hao watu walikuwa na sababu ambao walikuwa wanasema, jambo la kwanza, it is not the right time. Walikuwa wanasema huu sio wakati wetu wa kumjengea Bwana nyumba. Wanasema hivyo na ili hali wanajenga nyumba zao. Bwana asifiwe sana. Because there was opposition. Wanasema it's not the right time. Kuna uhasama mwingi sana. But the real thing is, wao wanajenga zao na wanaacha kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, ni mara ngapi tumejihusisha sana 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 na mambo yetu na tukaacha nyumba ya Mungu ikakaa hivyo bila kushughulikiwa? Hatukujihusisha na kazi ya Mungu, tulijihusisha na kazi zetu. Bwana asifiwe. Sikia hii, wana wa Israeli walifikiri wamejua sana, wakajihusisha na mambo ambayo ilikuwa ni mambo yao, wakaacha nyumba ya Mungu, naye Mungu akaacha watabike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni mara ngapi wapendwa, baada ya hii watu kuneglect nyumba ya Mungu, Mungu na yeye akawaondolea baraka zao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo maana Hagai anawaambia mumepanda mbegu nyingi lakini mnavuna kidogo, kwa sababu mumejihusisha tu na mambo yenu, mumeacha mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hiyo mstari wa 6, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Aliacha kujishughulisha na mambo ya Mungu akajishughulisha na yake. Na Mungu anasema naye huyu anapata mshahara lakini mifuko aliyoweka inatoboka. Bwana asifiwe sana. That is why unakuta mtu anapata mshahara mkubwa lakini haimsaidii. Lakini kuna mtu anapata mshahara kidogo lakini anafanya mambo makubwa, kwa sababu amejua siri ni kwamba tuanze na nyumba ya Mungu tukirudi nje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Paulo kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 21 anasema, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Paulo alikuwa anahuzunika kwa sababu anaona watu anasema kwamba wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ya kwamba watu wanajihusisha na mambo ambayo ni yao sana kuliko vile wanajihusisha na mambo ya mbingu. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe pia akatuambia katika Mathayo 6 sura ya 31 hadi 33, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa yatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hili ni neno la Yesu Kristo mwenyewe. Anasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Tujihusishe na mambo ambayo inahusiana na ufalme wa Mungu, na hizi baraka zingine tutazipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo sasa Hagai anauliza, wapendwa, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Bwana asifiwe sana. Ni lazima tu balance. Ukweli ni kwamba tuko na biashara, tuko na kazi, tumeajiriwa, lazima tufanye kazi, but we must balance. Ya kwamba even as we work, tunafanya kazi mahali tumeajiriwa kwa biashara zetu, but also let us have time for the house of God. Bwana asifiwe sana. Wacheni tukue na nafasi katika nyumba ya Bwana, kwa sababu kufanya kazi katika nyumba ya Bwana iko na baraka. Bwana asifiwe sana. Iko na baraka. Wale wote wanafanya kazi katika nyumba ya Mungu iko na baraka. Kufanya kazi ya Mungu, wapendwa, it is the only way ambayo Bwana anatulipa, anatupea ujira. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Sio ati Mungu ameshindwa kujifanyia kazi, lakini si anataka kutubariki. Atatubariki namna gani? Kama tutajitolea kufanya kazi yake bila kuchoka. Bwana asifiwe sana. Kuwa na kitu unaweza kufanya bila kuchoka na utapata ajira. Na sio hiyo peke yake. Wakati kanisa litakaponyakuliwa, maandiko inasema Yesu atafunuliwa, Walio wafu watafufuka kwanza, wataenda kumlaki Yesu pale mawinguni. Na wakimlaki Yesu pale, basi na walio katika miili hii, miili hiyo itabadilika. Nao wataenda kumlaki pia Yesu. Watakaa na Yesu miaka 7 pale hewani. Bwana asifiwe sana. Wakitunukiwa zawadi, wakilipwa ajira yao, watu watapewa taji kwa ajili ya yale walifanya. Kuna watu watakuwa na taji kubwa, kuna watu watakuwa na taji ambazo zitang'aa sana, lakini kuna watu ambao hawatakuwa na taji kwa sababu hawakumfanyia Mungu kitu. Bwana asifiwe sana. Usikapende kuaibika huko kwa sababu hakuna kitu ulimfanyia Mungu. Mfanyie Mungu kazi na Mungu atakubariki hapa duniani, na hiyo siku ikifika utapewa taji. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema na kila kazi ya mtu itajaribiwa na moto. Bwana asifiwe. Kuna kazi zingine zitajaribiwa ziungue kwa sababu hazikuwa na msingi, hakuna kitu zilifanya, hazikuwa na impact katika ufalme wa Mungu. Lakini fanya yako ikijaribiwa isimame katika jina la Yesu. Kuna faida wapendwa. Wana wa Israeli walipoachana na nyumba ya Mungu wakaenda kushughulikia mambo yao, Mungu naye akazima mfereji wa baraka. Bwana asifiwe sana. Yeye akaifunga. Wajamaa wanachapa kazi, unakata, unafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini hauoni faida yake. Unakuwa kama vijana wale wanafanya mjengo. Anaenda mjengo, anafanya kazi ngumu sana na analipo shilingi 500 kwa ajili ya kazi ngumu. Na nakwambia huyo kijana hiyo 500 hata haifiki nyumbani. Bwana asifiwe sana. Anaikunywa siku hiyo hiyo, inaisha siku hiyo, inafaidisha watu wengine, yeye hafaidi. Mpaka kiatu hana, amevaa pat pat na iko mpaka na shimo huko chini. Bwana asifiwe sana. Na anafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nawaombea msifike hiyo level, lakini Mungu awasaidie, mtumikie Mungu sababu yeye ni mwaminifu na yeye atawabariki mnapofanya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Hagai sura ya 2 mstari wa 18 inasema hivi: tafakarini na waomba tangu siku hii ya leo na siku zijazo, tangu siku ya 24 ya mwezi wa kenda, naam, tangu siku hiyo ulipoweka msingi wa hekalu ya Bwana, tafakarini haya. Je, mbegu ingali ghalani? Naam, huo mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni haukuzaa kitu. Bwana asifiwe sana. Sikia hii. Mungu anasema na wana wa Israeli, tangu siku ile mlipoweka msingi wa hekalu na mkaachana nao, je, hiyo mbegu, kuna mbegu kwa ghala? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Kunao mzabibu? Hakuna. Kuna mtini? Hakuna. Mna mkomamanga? Hakuna. Haukuzaa kitu. Mungu akasema, tangu siku hii ya leo ambao mumeamua kurudi sasa na kujenga hekalu, nitawabariki. Bwana asifiwe sana. In other words, Mungu anasema ukirudia kazi ya Mungu, ukirudi kutenda kazi ya Mungu, ukirudi kufanya kazi ya Mungu, Mungu anasema tangu siku hii ambao unaamua na moyo wako siku ya leo ya kwamba sasa nitarudi kwa kazi ya Mungu, nitaenda kufanya kitu katika nyumba ya Mungu, nitajitolea kwa kazi ya Mungu. Leo hii Mungu anasema nitakubariki. Bwana asifiwe sana. Naomba neno hii likuwe lako wewe ambao unasikia sauti hii, wewe ambao unaamua kwa moyo wangu, sitakaa bure tena, nitajitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Kazi ya Mungu, watu wanajitolea mali yao. Kuna watu wanajitolea na mali yao, wanatuma watu wa mishonari kwenda kupeleka habari njema. Kuna watu wanajitolea katika ujenzi wa hekalu. Kuna watu wanajitolea nguvu zao, mili yao, wanaenda prayer centers, wanaenda kuomba ili watu wakombolewe. Hiyo pia ni kazi. People that are concerned, that are involved in the things of the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Those are the people that God is speaking to. Na kusema ya kwamba today, because you have purpose, that from today you are going to serve God diligently, I am going to bless you. Bwana asifiwe sana. Hao ndio watu Mungu anataka kubariki, watu ambao wamejitolea kutumika kwa ajili ya Mungu. Na wale ambao wameamua hawataki kumfanyia Mungu, Mungu amesema tu waziwazi ya kwamba je, kuna kitu kwa store? Hakuna kitu utakuta kwa store. Utafanya kazi kubwa na hauoni mazao yake. Utajitahidi sana but hakuna kitu unapata. Bwana asifiwe. Let me tell you the secret of the kingdom. Ikiwa unataka kuona biashara yako ikiinuka, kazi ya mikono yako ikiinuka, also involve yourself with the things of the kingdom. Na ukifanya hivyo, Mungu atakubariki sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ninakuombea ya kwamba leo hii Bwana aachilie roho ndani yako. Bwana akukoroge ili utumike kwa ufalme wa Mungu. Na ukifanya hivyo, neno limesema waziwazi, nitakubariki. Simbarikiwe. Amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.